Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Kama ilivyoada mtazamaji, tunakutana hapa kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu kufahamishana masuala mbalimbali yanayotekelezwa na sekta yako adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Lengo la vipindi hivi mtazamaji, vinavyotoka kwako na LATRA ni kuweza kufahamisha kuhusiana na juhudi mbalimbali zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha sekta hii yako adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia mfumo wa taarifa kwa abiria yani PIS uliotengenezwa na LATRA na kuletwa kwako ili kuweza kukufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali yaliyoko ndani ya mfumo huu, ikiwemo kufahamu kuhusiana na vituo mbalimbali vya mabasi vilivyopo nchi nzima Tanzania bara, pamoja na kufahamu mwendo kasi wa basi. Ndiyo, ni mwendo kasi wa basi, yani ewe mtazamaji ama abiria, unaweza kwa kutumia simu yako janja ya mkononi ama kutumia kompyuta ama hata kishikwambi chako, unaweza ukiwa ndani ya gari ama ndani ya basi, ukiwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, unaweza kufuatilia mwenendo wa gari lako ulilopanda. Mtazamaji, Mhandisi Eliud Kataraia ni mkuu wa kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano yani TEHAMA hapa LATRA, na hapa Mhandisi Kataraia anaeleza kwa kina kuhusiana na mfumo huu wa taarifa kwa abiria ama PIS.
Kitu kipi ambacho tumekuletea kama abiria na msafiri ambacho tunakiita kwa jina moja kwamba ni Passenger Information System, lakini kimsingi ni kwamba tunakuletea abiria taarifa zaidi karibu na wewe. Basi ni taarifa gani hizi ambazo tunakuletea? Taarifa ambazo tunakuletea leo ni taarifa za mwenendo wa vyombo mbalimbali, hasa mabasi. Tunakujulisha kwamba mabasi yanafika kwenye kituo gani, wakati gani, na yanafika kwa mtiririko gani. Mfano unaweza ukatazama screen inayoonekana hapa, basi utaona haya ni mabasi ambayo yanawasili kwenye kituo cha Magufuli hapa Dar es Salaam. Inakuonyesha basi linatoka wapi, basi linaenda wapi na linatarajiwa kuingia kituoni muda gani, na kwa mara ya mwisho limetuma taarifa likiwa eneo gani na muda gani. Hii inakusaidia kabisa kujua basi ninalolisubiri kituoni litafika baada ya muda fulani. Na hapa kidogo tumetumia kitu ambacho sasa hivi kinavuma sana duniani, akili mnemba. Tumeisomesha mfumo kuweza kujua basi likiwa sehemu fulani, basi litafika katika kituo fulani kwa makadirio ya muda fulani, kutokana na mabasi mengi yaliyokuwa katika kituo nafasi hiyo yamefika kwenye hicho kituo baada ya muda gani. Na zaidi ya hapo basi tumekuletea kitu kingine zaidi ambacho kitu hiki unaweza kujua kabisa hili basi nililopanda sasa hivi liko wapi, na taarifa 10 za mwisho lililotuma limetuma likiwa likienenda kwa mwendo gani, limekuwa likienda kwa spidi gani, likiwa mahali gani.
Mtazamaji, mfumo huu wa PIS una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza unakupa wewe nafasi ama fursa ya kuweza kufahamu vituo vya mabasi vilivyopo Tanzania bara pamoja na kufahamu mwendo kasi wa mabasi. Na hapa Mhandisi Kataraia anaeleza ni kwa namna gani sasa abiria anaweza kufuatilia mwenendo wa basi lake akiwa barabarani.
Na hii zote taarifa zote hizi unazipata kwa kufungua, unaweza ukaingia tu kwenye Google ukaandika pale pis.latra.go.tz, au unaweza ukaandika PIS tu, alafu utachagua ile ambayo inakuonyesha kwamba ni pis.latra.go.tz. Na kama uko ndani ya basi, basi ukienda kuangalia pale kwenye mwenendo wa basi utapata kujua hilo basi ulilopanda linaenda kwa spidi gani, spidi zake 10 za mwisho utaweza kuziona na mko mahali gani. Kwa hiyo wakati wowote utaweza kujua uko mahali gani. Lakini inawezekana wewe unaenda kumpokea mtu kwenye kituo cha basi, hauna haja ya kwenda kusimama pale kwa saa zima ukimsubiri huyo mtu aje pale. Unaweza ukaangalia ukajua basi sasa hivi liko wapi, na likisha karibia kituoni ukasogea kituoni ukaenda kumchukua abiria.
Lakini vile vile unaenda kupanda basi ambalo alianzie pale kwenye kituo kile, unataka kujua litafika kwenye kituo muda gani, basi hii PIS itakusaidia kujua basi lako litafika kituoni baada ya muda gani, na hizi taarifa zote unaweza ukazichunguza wakati wowote. Na iwapo utaona taarifa ambazo za mwendo hatarishi, namba zetu za simu ziko hapo hapo kwenye PIS, utapiga kwenye kituo chetu cha masaa 24 na wewe utaweza kusikilizwa na mamlaka kwa kushirikiana na vikosi mbalimbali vya polisi. Tutahakikisha kwamba hilo basi linadhibitiwa na unakwenda kusafiri salama, usafiri wa uhakika. Na hii ndio huduma ambayo tunakuletea kama wadhibiti.
Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa watu.
Mtazamaji, abiria ambao ndio watumiaji wakuu wa mfumo huu wa PIS wana maoni gani kuhusiana na mfumo huu?
Nashukuru Mungu kwa kufahamu mfumo mzima wa PIS kwa sababu umenisaidia. Nimeweza kutambua mgeni wangu yuko wapi na amefika hapa salama. Sikupata tabu tena ya kuzunguka, kupigia simu dereva, kujua gari liko wapi, mgeni wangu amefika wapi. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Kwa hiyo nachowashauri ndugu zangu, tutumie mfumo huu kwa sababu ni mzuri sana na unaboresha kwanza muda, haupati tena tabu ya kusema tena uanze kutumia kuweka vocha kwenye simu, kuanza kupigia dereva, kupigia si ukonda, mzigo si umefika wapi, abiria wangu umefika wapi.
Leo niko hapa katika stendi ya Magufuli na nimebahatika kukutana na watu wa LATRA. Wamenipa elimu kuhusiana na mfumo mpya unaoitwa PIS, ambao mfumo huo ni mfumo wa kidigitali ambao unarahisisha abiria au mtu yoyote anayesafiri kutambua, kujua gari inapoanza safari na mpaka inapokuwa inafika mwisho wa safari. Mfumo huu una faida nyingi. Kwanza, mfumo huu ni salama zaidi. Zamani mtu alikuwa anaweza akasafiri asijue atafika saa ngapi, au asijue kama kuna ndugu yake anasafiri atafika muda gani au anatoka muda gani. Lakini kwa kupitia mfumo huu mtu anaweza kujua, kutambua kwamba sasa hivi ninapoanza safari najua muda gani natoka na mpaka ninapokwenda kufika. Hatua kwa hatua, kituo kwa kituo, itakusaidia kujua na kujua hata mwendo wa gari ambapo wakati inatembea unaweza kufahamu.
Naujua mfumo wa PIS ni mfumo ambao umekuja na LATRA. Faida zake ya kwanza ni kujua ndugu yangu atafika kwa muda gani ili niweze kutenga muda wangu vizuri na kuja kumpokea kwa wakati. Na faida ya pili pia inanionyesha location mahali nilipo. Kama sehemu sijui pia nakuwa naijua kiurahisi. Na pia najua mwendo kasi wa dereva wangu anaendesha kwa kiasi gani.
Huu mfumo umeletwa kwa ajili ya abiria, ni mfumo elekezi kwa ajili ya abiria kwa sababu anatakiwa ajue kwamba dereva anaenda kwa kiwango gani cha spidi, anatakiwa ajue kwa yaani mambo mengi ambayo yanamhusu abiria. Mfano, una ndugu yako yoyote yupo safari, unatakiwa ujue kwamba yupo sehemu gani, utaangalia kupitia huo mfumo unaitwa PIS. Mfano nataka kujua kwamba ndugu yako ametoka Mbeya anakuja wapi? Dar es Salaam, yupo sehemu gani? Utatumia huo mfumo kusudi kutambua huyo ndugu yako yupo sehemu gani mpaka saizi. Pia unaweza ukajua kwamba dereva anatumia mwendo gani kusafiri hiyo sehemu mliopo. Au anatumia mwendo kasi sana, utatambua. Pia kama anatumia spidi ndogo utatambua. Kwa hiyo ni elekezi sana kwa ajili ya abiria. Ni nzuri sana kwa ajili ya abiria na itamsaidia sana kutambua vitu vingi sana kupitia kwa madereva. Binafsi huo mfumo, mfano endapo dereva ataenda mwendo mkubwa sana, itanisaidia mimi kumshauri kwamba bwana, hiyo spidi unayoenda nayo haipendezi. Hiyo spidi unayoenda nayo bwana itatuletea majanga huko mbele. Kwa hiyo akienda spidi ndefu lazima nimchane kwamba huu bwana, huu spidi unayoenda nayo sio nzuri hiyo. Kupitia huo mfumo wa PIS unatuwezesha kutambua kwamba upo eneo gani, endapo kuna ndugu yako yoyote atakuwa amesafiri, unataka kujua kwamba amefika sehemu gani mpaka saa hizi, itakusaidia. Ukiingia kwenye huo mfumo wa PIS utaangalia pale ndugu yako amefika sehemu gani. Kama yupo Mbeya anakuja Dar, itakutambulisha kwamba ndugu yangu amefika sehemu gani.
Ni siku nyingine tena, namshukuru Mungu hapa katika stendi ya Magufuli Bus Terminal nimeweza kukutana na watu wa LATRA. Kwa kweli najivunia wao kwa sababu wamenipa elimu ya kutosha juu ya mfumo wa kidijitali, jinsi gani unaweza kujua basi litafika saa ngapi na jinsi gani unaweza kukata tiketi kwa njia ya elektroniki. Nimepata mengi sana, nimejifunza, najivunia wao. Mfumo huu mimi umenifaidisha vitu vingi. Kwanza nakuwa sina wasiwasi na safari yangu. Halafu pili, hata kama kuna mtu anakuja kwangu kunitembelea, labda nipo mkoa fulani, ninaweza kujua uhakika atafika saa ngapi, kwa sababu mfumo moja kwa moja unanielezea atafika saa ngapi kutumia namba za zile gari ambazo yule abiria wangu atakuwa amepanda, na ninaweza kuingia kwenye mfumo na kumsearch na kujua atafika saa ngapi, kwa sababu mfumo unaonyesha anapotoka na anapofika muda wake pia.
Kiukweli, wakati nipo pale katika sehemu ya abiria muda mfupi uliopita, amepita afisa fulani na akaniomba kwa heshima zote kutaka kunipa elimu ambayo inahusiana na namna gani LATRA imeweka mfumo ambao unawarahisishia abiria kuweza kujua uhalali wa tiketi na kutambua basi la abiria ambaye amekata tiketi kwa ajili ya kusafiria linapita wapi na lina maelezo gani, information zake kamili ambazo zitamwezesha yeye abiria kupata uhakika wa safari yake kwa wakati husika kama ambavyo tiketi aliyoikata inavyomwelezea. Na laiti kama kungelikuwa kuna tofauti kidogo na tiketi ambayo imeipata, afisa huyu akaniomba ni namna gani naweza nikapata taarifa kamili za basi langu, ikiwemo mwendo wa basi ambayo imetembea kwa muda wote tokea imeanza safari, inapopita na wakati gani inatarajiwa kufika kituoni kwa ajili ya mimi kuweza kuendelea kuenda safari na ile basi husika, na namba ya tiketi na namba ya basi ambayo nimeipata katika kampuni yangu.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS, wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya.
Mtazamaji, mfumo huu unapatikana kwa njia rahisi kabisa kama ambavyo inashuhudiwa na wadau hawa.
Kwa hiyo kulingana na jinsi ambavyo nimepata elimu hii, napenda niwaase ndugu abiria wote ambao wanaosafiri au watu wote wanaotumia usafiri wa ardhini, wanaotumia mabasi, wanaotumia mwendo kasi, waweze kutumia mfumo huu. Ni rahisi tu mfumo huu, unaweza ukaenda kwenye website ya Google na ukaandika pale PIS, itakuletea pale, uta login then utaweza kupata taarifa zote kuhusiana na mfumo huu.
Jinsi ya kupata mfumo huu, unaweza ukaingia kwenye mtandao wako, chukua simu yako au laptop, kompyuta yako, unabonyeza tu, unaingia Chrome au unaingia kwenye Google, unaandika pis.latra, una search. Kisha search, unakutana na maelezo ya LATRA, ukibonyeza unaangalia, unapata taarifa zote, gari linalotoka labda kama ni mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, Tabora. Kwa una search mkoa wako, baada hapo unaangalia, ukishaangalia gari limefika wapi.
Yes, mfumo huu kama abiria kwanza utanipa faida nyingi. Moja miongoni mwa faida, usalama wa safari yangu, uhakika wa safari yangu, lakini la jingine kubwa zaidi ni kulinda usalama wa abiria wenzangu, ambapo pale mimi nimepata elimu ya yule afisa na mimi nitakuwa tayari kuwapatia wengine elimu ile ili wasiweze kuingia katika matatizo au kuwaepusha na wengineo wanaokuja na wale waliokuwepo kwa wakati ule kuweza kupata utaratibu ulio mzuri zaidi, namna ambavyo serikali ya awamu ya sita kwa hivi sasa inayoongozwa na mama yetu na kuacha ule ujanja ujanja, ima utembeaji wa mabasi na usalama wetu sisi abiria wakati wote wa safari. Hiyo mimi naamini katika upande wa usalama.
Lakini pia usalama wa fedha yangu ambayo nimeilipia katika basi, lakini pia ni namna gani basi langu linavyotembea na mimi kuweza kuchukua hatua kwa mwendo huu hauendani na ule ambao serikali imeweka. Kwa hiyo mimi naweza nikashtaki wakati wowote au nikapeleka taarifa kituoni ama nikasaidiana au kuisaidia jamii kupeleka taarifa kwa jeshi la polisi, kama ambavyo tunavyotakikana abiria kutoa taarifa pale ambapo tunaona uendeshaji au mwendo wa madereva hauendi ipasavyo. Lakini pia afisa huyu amenipatia namba ambazo naweza nikapiga bure bila ya malipo yoyote.
Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, mfumo huu wa PIS una faida gani ama una umuhimu gani hasa kwa abiria ambao ndio watumiaji wakuu kabisa wa mfumo huu?
Passenger Information System, mfumo wa kumletea taarifa abiria ili kuboresha huduma za usafiri nchini, lakini kumpa vile vile huyu abiria taarifa zaidi. Kama ambavyo nimekuambia, saa nyingine kuna ndugu zetu wanasafiri na tunatakiwa twende kuwapokea, wanakuja kwenye mji ambao wao ni wageni na wengine hawana hata hizo simu za kuwa kila saa tunaweza kuwapigia, sasa umefika wapi? Sasa hivi wewe mwananchi tumekupa uwezo wa kuingia kwenye simu ukaandika pis.latra.go.tz, ukaandika namba ya gari ya hilo basi ambalo huyo unaenda kumpokea na safiri nalo. Wakati wote utaweza kujua taarifa 10 za mwisho za hilo basi, liko wapi, linaenda kwa spidi gani. Kwa hiyo unaweza hata ukajua kabisa hili basi litafika kituoni muda fulani na nitaenda kumpokea, hata kama ameishiwa na charge huko kwenye basi wakati anasafiri. Lakini si hivyo tu, hata wewe unataka kusafiri lakini basi halianzii mkoani kwako hapo, linatokea mkoa mwingine, labda inatokea Mwanza, linakuja kukuchukua Morogoro. Sasa unaweza ukaingiza namba ya basi hilo ambalo linakuja kukuchukua kwenye hiyo pis.latra.go.tz, ukaweza kujua kwamba basi langu sasa hivi limefika mahali fulani, basi langu sasa hivi limefika mahali fulani. Na ukiona limekaribia kituo chako, basi unasogea kwenye kituo pasipo kupoteza muda, pasipo kupiga simu nyingi, taarifa ziko kiganjani pako. Maana yake tunakuletea wewe abiria taarifa zaidi za vyombo ambavyo vinakuhudumia, na kwa ujumla tunakuwa tumeboresha huduma za usafiri. Lakini si hivyo tu, kwenye vituo wengine wanaenda wanawahi kwenye vituo, wanasubiri basi lake, hajui linafika kwenye kituo saa ngapi. Tumeweka skrini pale tayari Magufuli na 88. Ukiwa kwenye kituo pale unaona mabasi yanavyoingia na yanakadiriwa kuingia pale baada ya muda gani. Kilichotumika huko nyuma ni akili mnemba ama artificial intelligence. Tumesoma mabasi yanafika kwenye vituo baada ya muda gani kulingana na pointi yaliko, na mfumo ukaelimishwa na unatusaidia kutoa hizi taarifa kwenye vituo. Lakini hata ukiwa kituoni, skrini iko mbali na wewe, unao uwezo wa kutumia simu yako hiyo hiyo pis.latra.go.tz, ukachagua kituo husika, utaona mabasi yote yanayoingia pale kituoni na yanaingia baada ya muda gani.
Mtazamaji, Bwana Daudi Daudi ni katibu mtendaji wa Baraza la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini nchini, na hapa anaelezea kuhusiana na mfumo huu wa PIS.
Ni huduma ambayo inampatia mtumiaji wa usafiri uwezekano wa kupata taarifa ya kwamba chombo anachosafiria, yaani mabasi hasa ya masafa marefu kwa sasa, kwamba liko maeneo gani, linakwenda kwa mwendo gani. Kwa hiyo anaweza akajua kama analitegemea kwenye kituo fulani, anaweza akategemea litafika baada ya muda upi. Nasema ni huduma nzuri sana kwa sababu inaongeza thamani ya usafirishaji. Tunafahamu kwamba mtu anapokuwa anasafiri, anapokwenda labda kuna mtu anahitaji kumpokea. Kwa hiyo yule anayekwenda kumpokea anaweza naye akapanga ratiba zake vizuri. Sisi watu wa usafirishaji kwenye logistics tunapenda sana kuondoa vile vitu ambavyo haviongezi thamani. Sasa hicho ni kimoja kimetuondolea zile wanasema ni lean logistics kwa Kiswahili, hiyo sipati vizuri, lakini imeondoa ule muda ambao hauongezi thamani. Kwa hiyo ukiingia kwenye huo mtandao ambao ni pis.latra.go.tz, ukiingia inakupa maelekezo ya kuweka namba ya chombo unachosafiria, yani registration number ya gari.
Alafu itakuonyesha kwamba ni kituo gani upo, basi itakuonyesha kama linakaribia kufika ama limeshapita hicho kituo, ni kilomita ngapi, na hata ukitaka kufahamu kwamba linatembea kwa spidi gani, pia unaweza ukapata hiyo huduma. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa watumia huduma za usafiri ardhini, watumie hii mifumo ili endelee kuwaongezea uthamani wa kusafiri. Zaidi ya yote niwapongeze sana LATRA mdhibiti kwa kazi kubwa wanaoifanya. Jamii inaendelea kuiona na sisi tunaendelea kuielezea kwa sababu ni kazi nzuri. Kila siku wanaendelea kuboresha huduma hasa kwa upande wa msafiri.
Mtazamaji, ni ukweli usiopingika kwamba mfumo wa PIS unapatikana kupitia simu janja, kompyuta pamoja na vile vishikwambi, lakini katika kuonesha mfumo huu kwa mapana yake, LATRA imefunga runinga mbili katika mkoa wa Dar es Salaam katika kituo cha mabasi cha Magufuli pamoja na mkoa wa Dodoma katika kituo cha mabasi pale Nane Nane.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Mtazamaji, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inaendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anasisitiza kila itwapo leo kwamba taasisi za umma ziweze kutumia fursa hii ama uwepo huu wa teknolojia ya habari na mawasiliano katika kuboresha utoaji wa huduma kwa umma, na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inatekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa wetu Rais, na ndio maana mbali ya mifumo yote ambayo inatumia, lakini ikaona ni vema sasa kuwa na mfumo huu wa PIS ambao kwa kiasi kikubwa, mtazamaji, unarahisisha sana ama inamrahisishia abiria kuweza kufahamu ratiba za mabasi pale anapotaka kusafiri. Mtazamaji, LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nikusihi uendelee kutufuatilia katika mtandao wetu wa kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Mtazamaji, kama ujuavyo kwamba wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia. Na kwa nukta hii, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo hakina cha ziada. Hadi wakati mwingine, mtazamaji, ni shukuru timu nzima iliyohusika na maandalizi mazuri kabisa ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi mazuri kabisa ya kipindi cha Usafiri na Maendeleo kijacho. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
pamoja